Salamu alaikum ndugu zangu. Hebu kidogo tumsikilize ndugu yetu. Tumsikilize ndugu yetu maneno kidogo anayoyaongea, alafu na mimi kwa upande wangu nitachangia mawili matatu. Hebu tumsikilizeni kwanza.
Wanafiki wakubwa nyinyi mashehe ubwabwa. Mkilala wa Kristo, mkiamka wa Kristo. Na siku hizi mnasoma sana Biblia kuliko mnavyosoma Qur'ani yenu. Lengo ni mtafute mistari ili mje mbishane huko kwenye mitandao ya kijamii. Utafikiri kwamba hakuna shida yoyote ile, wakati ndio nyinyi mnaobishana kwamba maulidi ni halali, wengine mnasema haramu. Wengine mnasema tarawih mtume aliswali, wengine hajaswali. Wengine kufunga ni kesho, wengine kufunga ni leo. Mpaka mmesikia hatua ya kupelekana mahakamani. Si juzi tu hapa mlikuwa mahakamani. Mpaka mahakama ikaamua kwamba BAKWATA sio chombo cha Waislamu wote. Kumbe nyinyi ni mafundi wa kurekebisha makosa ya wenzenu na mapungufu ya wenzenu. Kwa nini hamrekebishi mapungufu yenu kwanza? Unawezaje kukitoa kibanzi kilichopo kwenye jicho la mwenzako wakati kwa kuna boriti? Huo ni unafiki. Mashehe, mashehe, acheni unafiki. Nyinyi ni mashehe wa Waislamu, sio mashehe wa Wakristo. Unafiki hatutaki.
Haya ndugu zangu, naomba mnisikilize sasa, maana nitaongea kidogo, naomba radhi kwanza. Nitaongea kwa maneno kidogo makali. Kwa nini nitaongea kwa maneno makali? Nitaongea kwa maneno makali. Huyu Mkristo, si ndio bana? Maneno yake yote aliyoyaongea ni maneno yenye ukweli. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake sasa, Waislamu tumeshindwa kujielewa, sasa tunakosolewa. Huyu anatukosoa Waislamu. Yaani hapo Waislamu tunakosolewa. Mkristo anatukosoa sisi, lakini sisi wenyewe tunashindwa kukosoana. Ndio tafsiri yake hiyo. Aliyoyazungumza yote yana ukweli. Tuna mambo mangapi Waislamu kwenye dini yetu hii yanatushinda? Kwa nini tukae tuanze kujadili masuala ya dini nyingine? Sawa bwana. Mtume sallam si amesema lakum dinukum waliya dini? Sikasema hilo Mtume. Mtume kasema ina dini inda Allah alislam. Sikasema. Mtume kawahi kuweka mihadhara wapi? Umeona mambo yanavyokwenda? Kwa hiyo sasa Waislamu tunakosolewa na Mkristo, maanake si hatujijui. Hatujijui. Leo tunakosolewa na Mkristo, anatukosoa Waislamu. Hatuna akili. Hatuna akili. Kuna mambo mangapi? Hebu angalieni, kuna masuala ya ushoga. Mimi hakuna jambo linaloniuma kama masuala ya ushoga. Watoto wadogo nawaona hawa hapa, watoto wa Kitanzania, na ukipiga hesabu ya mashoga Tanzania, Waislamu watupu. Waislamu watupu. Maana imekuwa dini ya Kiislamu dini ya watu wafirane tu. Basi hakuna jambo jingine. Waarabu wenyewe wanafirana na sisi kazi ndio hiyo tu. Lazima tuambizaneni ukweli. Humsikishe kaka anaongea haya mambo haya. Wakikaa Mathayo kasema, Yohana kasema, huku watu wanaendelea kufirana tu. Lazima tuambizaneni ukweli, tuache unafiki. Leo utamkuta shekhe huyo huyo tu anakwambia mtume piskali. Shehe huyo, Waislamu kimya. Yaani iko hivyo tu basi. Kila mtu anajisikia tu anavyotaka yeye mwenyewe, iwe iwe tu. Kila mmoja yuko kwenye dini sasa hivi kwa maslahi, sio kutetea dini. Kwa hiyo sasa hivi tumefikia Waislamu tunakosolewa kwenye mitandao na Wakristo, sisi wenyewe hatujielewi. Unafiki tu ndio uliobakia. Basi hakuna jambo jingine. Kwa hiyo mimi nimeamua kulieka hivi. Nilisema ndio mbarazi, nitaongea kwa maneno makali. Kwa sababu gani tukosolewe na Mkristo? Tunashindwa kukosoana sisi wenyewe kwa wenyewe. Hilo ndio linaloniuma mimi.